Siku ya Ijumaa, kwa vyanzo vyetu ambavyo haviko rasmi sana, vinaeleza kwamba kuna kontena takribani tatu ambazo ziliingia nchini Uganda kutoka katika ardhi ya Kongo, na kontena hizi zikasadikika kubeba maiti za askari wa UPDF ambao walikuwa wanapigana wapi? Kongo. Wakabebwa maiti wa kutosha, wakabebwa pia majeruhi wa kutosha kutoka Kongo. Hawa wakubebwa wakamwagwa tu, walipelekwa kwenye hospitali mojawapo ya pale Uganda ili yale majeruhi yaanze kupata matibabu moja kwa moja, lakini pia na maiti ziweze kuhifadhiwa katika baadhi ya mochwari, vyumba vya kuhifadhia maiti pale, baada ya kwamba baadhi ya hospitali za kijeshi zilishindwa kumeza zile maiti, kwa maana kwamba baada ya kuwa nyingi, kwa hiyo mochwari za kijeshi zisingeweza kumudu maiti zote zile. Huko ni Uganda, Kampala. Hali tete. Unaweza ukasikia wamekamata Goma, wamekamata pale, wamekamata Minova, ukafikiri kwamba hakuna kitu kinachofanyika, ila hasara ni kubwa sana. Na mara nyingi raia inakuwa rahisi sana kuumia au kushangilia, lakini haijui maumivu ambayo watu wanayapata. Kwa hiyo ninachoweza kusema kiko hivi: raia, usishangilie vita hivi. Jeshi la Burundi haliko ndani ya Kongo kwenda kupigana kwamba ikombowe, hawana mkataba huo, mkataba wao hauko hivyo. Jeshi la Burundi liko ndani ya ardhi ya Kongo kulinda mipaka yake ili Burundi isiende kuvamiwa. Kwa hiyo sasa jeshi la Burundi linapoona majeshi yana mwelekeo au yanaonekana kuvujisha usalama wa Burundi, wao ndo wanayo haki sasa, ndo wamepewa haki hiyo ya kufanya mashambulizi hayo, kama vile ambavyo Rwanda na yenyewe ina mkataba huo huo ndani ya ardhi ya Kongo, kwamba wanapoona jeshi lile la FDLR eneo lolote na wakaona ndo hawa FDLR wana uhakika nao wanaweza kwenda kuzorotesha usalama wa Rwanda, wapige. Hivyo ndo ilivyo, lakini haijapewa hiyo haki ya kuwa inarekipere mavillage. Watu wao wanaelewa kwamba waanze kurekipere mavillage iliyonyang'anywa na Rwanda. Sio kazi ya jeshi la Burundi hiyo. Hiyo ni kazi ya FARDC, hiyo ni kazi ya wazalendo. Hawajaja kurekipere, sio mkataba huo. Kuna jambo ambalo linatokea kwa upande wa FARDC, na watu wengi wamekuwa wakicomplain FARDC, jeshi mbaya, hawapigani, wananyang'anya raia. Ngoja nikwambie, M23 wamekwisha kutengeneza, wana majeshi aina tatu. Wana jeshi la wazalendo ambao wanajiita ni wazalendo lakini ni M23. Wana jeshi la FARDC ambao wanajiita wao ni FARDC, lakini pia wana jeshi la FDLR. Kwa sababu gani wana majeshi haya? Naomba hapa watu wanielewe vizuri, ili Umoja wa Mataifa na Kongo iendelee kuamini kwamba ndani ya ardhi ya Kongo wamo FDLR. Wanachokifanya hawa FDLR hawa wanafanya mauaji kwa wale ndugu zetu Watusi walioko kule Nord Kivu. Kwa hiyo wanatumwa, nendeni mfanye muue hata watu sita, nyang'anyeni hivi mali, wasumbue sumbue. Wanapokuja kusumbua sumbua, wanaongea na Kinyarwanda na muonekano unaonekana ni FDLR hawa. Okay. Sasa wale ndugu zetu Watusi walioko Nord Kivu, ndani ya akili yao wanaamini kwamba kweli wako FDLR, wanakuja kutumenase sisi Watusi tuliomo ndani ya Kongo. Wakati mwingine wanafika mahali wanafanya na majenoside, wanaua kabisa Watusi walioko ndani ya Kongo, ili Watusi walioko ndani ya Kongo waone tunauawa na FDLR. Wakati huo sasa M23 inapokuja kwenye vijiji vyao, wanakuwa wameamini kwamba ndiyo FDLR wapo, wanakuja hapo wanatuua sisi Watusi tulioko huku Kongo, wanatuua. Basi ingieni jeshini ili tupambane nao FDLR. Akili za raia zinaamini FDLR wamo, kumbe hamna FDLR. Ni yeye huyo huyo ndiye anayetengeneza FDLR ili kuendeleza kuaminisha watu FDLR ipo na watu wajiunge na M23 original. FARDC wanafanyaje? Hawa FARDC fake hawako ndani ya FARDC baadhi, na wengine wako ndani ya FARDC. Wanachokifanya ni hivi, wanakuwa kabisa ni FARDC kwa nguo, lakini mentally, akili yao, siasa yao ni M23, ila wanabeba nguo za FARDC. Hawa kazi yao ni kufanyeje? Ni kupora raia. Kazi yao ni kunyang'anya mali ya raia. Kazi yao ni kutukana, kufanya vitendo vibaya kwa raia, kubaka raia, kuiba raia, kuua raia, ili raia ione kwamba FARDC imeoza, hatuna jeshi, jeshi limeharibika, wanatunyang'anya, haifai.
Ili raia itoe imani kwa FARDC, ichukie FARDC, ili kwamba wanapoingia sasa M23 eneo hilo, sasa RDF ndio ionyeshe sasa wao wanalinda raia vizuri, au wanyang'anyi au wafanyeje. Kwa hiyo raia ichukie FARDC, lakini hakuna FARDC hapa. Ndio maana tunawapa ufahamu, ndio maana tunafanya tufungue watu akili waelewe ni M23 hiyo hiyo. Sasa kwa hiyo baadhi yao wako ndani ya FARDC wanabeba siasa hiyo, na wengine hawako ndani ya FARDC isipokuwa wanapofanya wao wakikamata kijiji fulani, wakati mwingine kabla hawajaenda kukamata kijiji kingine wanafanya hivyo. Hawa FARDC wao nguo zao wanaweza wakatangulia kwenye hicho kijiji kama FARDC, wakawa wanafanya hayo manuva mamenase kwa raia hivyo hivyo hivyo. Hiyo ni siasa. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kama FARDC inanyang'anya watu simu zao, mandroide, FARDC inanyang'anya mali za watu, FARDC inabaka raia. Je, FARDC iko huko Nord Kivu tu? Je, Uvira hakuna FARDC? Kwa nini hawafanyi hivyo? Baraka hakuna FARDC? Ituri hakuna FARDC? Kongo yote FARDC imeenea. Sasa FARDC inaporaga tu ni Nord Kivu peke yake. Kwa sababu gani? Ndiko ambako wao bado wana ile himaya. Kwa hiyo FARDC wa eneo ambalo wao hawajafika, wakianza kufanya hivi mapema watahukumiwa mapema. Kwa hiyo sasa wanafanya wale waliko eneo karibu na pale walipo, maanake eneo ambalo wameshalikamata ya wanatumia zile position, yani hivyo hivyo. Kwa hiyo ni FARDC wa kufoji, lakini pia ni wazalendo wa kufoji. Kwa hiyo vitendo vya wazalendo vinalingana na vile vitendo vya nani? Vya FARDC, lakini pia vinalingana na vitendo vya nini? Vya FDLR wanaowatengeneza wao wenyewe, waje kufanya fanya matendo maovu ili raia ichukie, na wao wanapokuja waonekane wao ndo wanalea vizuri raia. Kwa hiyo niweke hilo jambo sawa kwa raia wote ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna FARDC mbaya. FARDC yeyote atakayefanya kitendo kibaya ndani ya raia, ujue kwamba huyo sio FARDC original. Huyo ni FARDC wa kufoji, huyo ni FARDC M23 ambaye anafanya kazi ndani ya FARDC, au amevaa tu nguo ya FARDC lakini yeye sio FARDC. Hilo lifahamike vizuri na lieleweke na ulipigie mstari mwekunda. Niombe nitangaze hili kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya Goma kukamatwa, wako wasaliti waliokimbia kabisa, lakini pia wako askari ambao wengine wengi FARDC hawakuweza kukimbia, kwa maana ya baadhi yao walikuwa na moyo wa kupigania nchi, lakini pia baadhi yao walikosa wakimbiaji, lakini pia baadhi yao hawakuelewa kinachoendelea, wakajikuta wengi, mamia ya askari wameenda kujisalimisha kwenye MONUSCO na kukaa kule MONUSCO na wakapokelewa na MONUSCO. Huduma walizipata nzuri kwa MONUSCO wakati ule wamefika siku ya kwanza, pili, ya tatu, lakini siku zinavyozidi kwenda MONUSCO inaendelea kulemewa na mzigo. Kwa hiyo huduma wanayopata askari wale kule MONUSCO inaendelea kuwa hafifu, na baadhi yao mpaka wanafika mahala wanakufa kwa njaa au kwa kukosa huduma zingine. Hivyo nitangazie Fatshi Béton Concasseur, nitangazie waziri wa mambo ya ndani, nitangazie pia waziri wa ulinzi wa jeshi la Kongo kwamba Goma wako askari wengi wanahitaji msaada wenu kutoka pale, na msaada wao kutoka pale, hawa sio mateka kwamba watakwenda kupigana mpaka mpigane mkomboe Goma ndio muwapate. Hawa sio mateka, hawa wako officiellement mikononi mwa MONUSCO. Sasa tumeona matukio mengi. Kwanza hizi kontena tatu ambazo zimeenda Uganda za maiti na watu waliojeruhiwa zimepelekwa na MONUSCO. Manake ulinzi wa kontena hizi barabara njiani kwenda Uganda ni MONUSCO ndio alikuwa analinda, kiasi kwamba wanasema hazitakiwi kuguswa. Vile vile wa mercenaires wa Italy, wa Rome ambao walikuwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati Goma inakuja kukamatwa, hawa walisindikizwa na jeshi la MONUSCO kutoka Goma wakapelekwa mpaka Rwanda, wakavushwa, wakapanda ndege, wakarudi makwao kwa usalama kabisa. Hii ina maana kwamba yeyote anayekwenda MONUSCO maana yake anakwenda sehemu salama, na MONUSCO anakuwa anapewa jukumu hilo la kumpeleka mtu huyo kula alikotakiwa kwenda. Sasa kinachosalia hapa ni serikali ya Kongo kuwasiliana na MONUSCO ili iombe MONUSCO hao askari wake, MONUSCO awasafirishe, kama atawatoa Goma awapeleke Bukavu ama awapeleke eneo lingine, na hilo linawezekana. Sasa Kama serikali haijaomba, tafadhali ombeni askari wenu watoke hapo, wapelekwe eneo ambalo ninyi askari jeshi la Kongo mtakuwa na uwezo wa kuwaangalia watu wao, wa kuwahudumia au wa kuwafanyia huduma zingine za msingi. Hilo ni tangazo lifike kwa Fatshi Béton, lifike kwa ndugu mon camarade Constant Mutamba haraka sana iwezekanavyo, watu hao wapate msaada haraka sana iwezekanavyo, askari hao wapate msaada haraka sana iwezekanavyo. Lakini pia sijajua jitihada za MONUSCO zikoje. MONUSCO sijui kwa nini na wenyewe wanakubali kukaa na watu hao hivyo wakati wako kwenye nchi yao, ardhi yao. MONUSCO isiwapeleke kwenye serikali, eneo ambalo serikali inatawala. Sijui tatizo liko wapi kwa MONUSCO, au MONUSCO na wenyewe wanafurahi hivyo wanavyoona watu wanakufa mmoja mmoja hapo kwa njaa. Sijui, sijajua tatizo liko wapi, kwa sababu hata MONUSCO inaweza na wenyewe pia ikaambia serikali ya Kongo, njoni mchukue watu ama watu wenu hawa tuwapelekee wapi? Sasa sijui hapo mawasiliano yakoje, sijajua mawasiliano yakoje mpaka hapo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ifike haraka sana kwa Fatshi Béton Concasseur, ili mambo yakae sawa, watu watoke kwenye aeroporo ya Goma ili waweze kupelekwa maeneo watakayopata msaada wa kutosha sana tena sana. Sasa tuje hapa nikwambie kitu kuhusiana na aibu hii ya Ufaransa. Ni kweli wanaiba madini na hili linajulikana. Yako makampuni, achana tu na serikali za wazungu za Ufaransa wapi, achana na serikali, lakini pia yako makampuni makubwa ambayo yako nyuma kwa ajili ya wizi wa madini ya Kongo. Na ripoti tulionayo sisi kupitia vyanzo vyetu vya ndani sana, mwaka wa 1994, miaka 2 kabla ya vita vya FDLR, ndiyo Ufaransa pamoja na Uingereza walienda kuweka kambi ndani ya Rwanda, kambi ya kijeshi kwa ajili ya kufundisha jeshi la Rwanda ili waje kushambulia Kongo. Kwa hiyo mafunzo ya kuja kushambulia Zaire yalianza mwaka 1994 ndani ya Rwanda, na toka kambi hiyo iwekwe ndani ya Rwanda na nchi ya Ufaransa na Uingereza, mpaka leo kambi hiyo bado ipo. Na kama Wafaransa hawafi ndani ya vita vya Kongo ni kwa sababu wao hawaji na bunduki na wao mstari wa mbele kupigana. Sasa taarifa tulizonazo kutoka vyanzo vya ndani, lugha anayoiongea Ufaransa kuhusiana na mpango huu wa kambi yake kuwemo muda wote ule, kwa namna ambavyo kweli M23 inakamata, haikamati kwa nguvu ya kupigana, inakamata kwa nguvu ya pesa na usaliti na nguvu ya siasa, sio kwa nguvu ya risasi. Hili jambo limefanya Rwanda iwe na kiburi kubwa, hata yale maneno ambayo Paul Kagame huwa anaongea kwenye vyombo vya habari kwamba waseme watu wanaoiba, sisi Rwanda tupo tu kama daraja, kwa sababu ya wako watu wa Ulaya ndio wanaoiba. Manake kunafika mahala kwamba Ufaransa anatamani hata anunue gundi abandike kwenye midomo ya Paul Kagame.